Kwanza tunasema ni commercial line na kundi la pili tunasema ni maternal line. Sasa upande wa commercial line manake ni wale nguruwe ambao wanatengeneza nyama zaidi, wanafaa kufugwa kwa ajili ya nyama peke yao. Lakini maternal line manake ni nguruwe wale ambao ni wazazi. Sasa hivi ni mawakala wa hii Nucleus. Sisi kampuni yetu inaitwa Genomex kwa upande wa mbegu kupitia Nucleus Tanzania. Tuna aina hizi unazoziona hapa. Tuna Duroc ambaye ni pure, alafu tuna Petrine pure, alafu tuna Viga ambaye huyo Viga ni chotara, nguruwe mzuri mmoja ambaye ana uwezo wa kutengeneza nyama nyingi zaidi. Kwa hiyo Viga pia yuko kwenye kundi la watengenezaji wa nyama. Na upande wa majike tuna Large White, alafu tuna Landrace, hao wote ni pure. Lakini pia kuna jike mwingine anaitwa Selenis. Anaitwa Selenis huyo. Sasa huyu Selenis anatokana na Large White na Landrace. Ni kama huyu Selenis ambaye yeye ni kutokea kampuni ya Nucleus. Na hii ni mbegu mpya Tanzania, haikuwahi kuwepo. Hii mbegu ya Viga pamoja na hii Selenis hazikuwahi kuwepo. Tunaziingiza kwa mara ya kwanza kupitia kampuni yetu ya Genomex Tanzania. Sasa hawa Large White na Landrace hawa wana sifa ya uzazi sana, lakini chotara wao ambaye ni muunganiko wa Large White na Landrace, huyo ana uwezo mkubwa zaidi kuliko hao, kwa sababu amebeba vinasaba vya Large White, amebeba vinasaba vya Landrace. Kwa hiyo huyo ni chotara ambaye kama unalenga zaidi kuzalisha wanyama wengi kwa ajili ya nyama, tunashauri umtumie huyo Selenis. Na ukiwafuga kwa kutumia utaratibu na kwa kutumia chakula chetu cha Mr. Pig Concentrate ambacho ndio hichi. Mfano, hii ni aina ya chakula tulicho nacho. Hivi ni ukiwalisha chakula hichi, tunakuhakikishia sio chini ya kilo 100 mpaka 120 wanapotimiza umri wa miezi 6. Yaani siku 175 wanakuwa wamefika kwenye uzito huo wa kilo 100 mpaka 120, ambapo wastani watakuwa wametumia kilo 274 mpaka 301 kwenye upande wa chakula. Ambapo sasa na kwa upande wa gharama zaidi inakuwa ni ina range kati ya 200,000 mpaka 215,000 kwa nguruwe huyu mmoja. Kwa hiyo unapokuja kufuga na sisi na kwa kutumia bidhaa zetu pia tunakupa maelekezo na uchambuzi wa gharama hizo, tunatoa bure, huna malipo, na tunakushauri kuhusiana na mbegu pia. Lakini pia tunakupatia na wataalamu ambao watakuwa wanakufuatilia kujua maendeleo yako shambani. Kwa hiyo karibu sana ndugu yangu. Na hivi vyakula tunavyo kuanzia vya watoto wadogo creep feed, tuna wawina wale walioachishwa kunyonya, tuna wanaokuwa kwa ajili ya nyama, wanaokuwa kwa ajili ya wazazi, lakini pia tuna vya wazazi wenyewe wale wanaonyonyesha na wenye mimba na kadhalika. Lakini usisahau kwamba tunatoa pia na huduma ya upandishaji kwa njia ya mrija, tunasema ni artificial insemination. Na hapa nikwambie, sisi ndo waanzilishi wa hii huduma Tanzania. Kwa hiyo mimi ndo mwanzilishi wa huduma ya upandishaji wa nguruwe Tanzania, na mbegu tulizonazo ndo hizo unazoziona hizo, Duroc, Petrine na Viga.
Saa hizi nikisema nataka ndani ya wiki moja
Unapata huduma, yaani sio ndani ya wiki moja, hata ukitaka leo unapata huduma, tuko vizuri. Sasa huyo Selenis ataanza kupatikana mwakani. Watakuwa wanashambulia sana kutokana na uwezo wake wa performance.
pale sawa pale
Madume mimi nakushauri Duroc au Petrine au Viga, wote wanafanya vizuri. Ni mradi mzuri ambao nafikiri ukiufuatilia.
tumesomeshwa kwa nguruwe, kwa hiyo
Aisee, karibu sana. Tunapatikana Wizara ya Mifugo.
Dodoma sio?
Sisi mikoa yote tupo, yaani hata huko nani Babati tuna mwakilishi.
Kwa hiyo huko huko unaweza ukapata huduma, kama sio hapo unapata kutokea Arusha. Mawasiliano yangu yako hapa. Karibu sana, hapa ni Mr. Pig Tanzania. Kampuni yetu inaitwa Genomex. Kwa upande wa breeding tumeingia mkataba na hawa Nucleus kwamba sisi ndo wasambazaji wa mbegu za Nucleus Tanzania. Tuna Duroc, tuna Petrine, tuna mbegu hii inaitwa Viga. Alafu huu ni upande wa mbegu zinazozalisha nyama, au tunaweza tukasema upande wa madume. Alafu upande wa majike kuna hizi hapa, tuna Large White, kuna Landrace pamoja na Serenis. Hawa ni wazazi. Sasa huyu Serenis ni chotara kati ya Large White na Landrace kutokea Nucleus, ndo anaitwa Serenis. Huyu Serenis ni mzazi mzuri sana ambaye ana uwezo wa kuzaa watoto wengi zaidi kuanzia 16 mpaka 20 na kuendelea, lakini ana uwezo mzuri wa kulea watoto vizuri mpaka kuwaachisha. Lakini anatoa maziwa, ana uwezo mzuri wa kunyonyesha. Nguruwe anatakiwa anyonyeshe angalau mara 8 mpaka 12 kwa siku. Kwa hiyo huyu anafika vile viwango vinavyotakiwa. Hawa tunashauri kwamba watumike kama madume, kwa maana anakuwa anachukuliwa mbegu ya Duroc anapandishwa na huyu Serenis, au anachukuliwa Petrine au Viga anapandishwa hiyo Serenis, ili watoto watakaopatikana pale wawe na uwezo mzuri wa kutengeneza nyama nyingi. Na ukitumia na bidhaa sasa, manake ishu ya mbegu ya watoto wazuri kufanya vizuri inategemea ishu ya mbegu, ishu ya lishe na matunzo. Sasa sisi tunakupatia vitu viwili vikuu, mbegu tunakupatia, lakini tunakupatia na lishe unaweza ukaona ya Mr. Pig. Kwa hiyo ukinunua mbegu pale kwetu tunakupatia na chakula cha Mr. Pig. Hizi ni concentrate, ni virutubisho maalum kwa ajili ya nguruwe, na tunakufuatilia pia na kukupa elimu na kukushauri namna ya kufanya na nini, na hasa kwenye matunzo kuna vitu vya kuzingatia kwenye matunzo, lakini pia tunaendelea kukupa elimu, tunakufuatilia, tunawafuatilia wateja wetu. Kuna wateja ambao tumeanza nao kuanzia chini na sasa hivi wako juu zaidi, wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo ukiwa na sisi, maanake utakuwa ni sehemu sahihi ya kupiga hatua katika masuala yako ya ufugaji.